Ya pili katika ukumbi wa Bomas, Nairobi. Hii ni baada ya kambi hizo mbili kukutana na kukubaliana kwa mijadala hiyo itaongozwa na timu mbili za kiufundi baada ya vinara wa bunge kuitikia mwito wa kuwapa makarani kutoka mabunge yote mawili fursa ya kunakili hoja zitakazoibuliwa. Sasa majadiliano hayo yatajadiliwa mazungumzo hayo ili kutambulika kisheria kabla ya kurejelewa kwa mazungumzo Jumatatu ijayo. Stanley Lugaria na taarifa kamili.
Siku ya pili ya mazungumzo ya uwiano baina ya Azimio na Kenya Kwanza yanayoonekana kuzaa matunda, kamati hizo mbili zimekubaliana kwa pamoja kwamba kabla ya kuanza kwa vikao vya mazungumzo, mabunge yote mawili yatajadili na kuidhinisha juma hili ili kutambua mazungumzo hayo kikatiba kabla ya kuanza kwa mchakato mzima Jumatatu.
Said, as we agreed last week, we were to reconvene this morning, and that's why we are now here. We are beginning with an introduction of our two technical teams from both the Kenya Kwanza Coalition and the Azimio One Kenya Alliance, whom we have just introduced. And this is a team that will be backing us up in the dialogue team. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible.
Wanaharakati waliofika Bomas wamewasilisha hoja tofauti juu ya mchakato huu na kutishia kufika mahakamani kupinga mchakato huo, huku wakikosoa mkondo ambao mazungumzo yamechukua. Aidha, wanataka majadiliano yawe ya hadharani na ya kuyataka yaongozwe na wananchi na si viongozi wa kisiasa. Wakiongozwa na Oloo Gor wa Interface Community Help Desk, wanaharakati sasa wanadai kwamba mchakato mzima wa mazungumzo uendeshwe tofauti na kawaida ya sasa ambayo mara nyingi huelekezwa na viongozi.
What came to our mind is that